Msamaha au kusamehe ni nini? Labda ndio swali la kwanza tunataka tujiulize. Mnaweza mkaongea kitu kumbe hamkielewi vizuri. Unaweza ukaongea neno kumbe hujalielewa vizuri. Kama nilivyosema, watu wanasema the Free Pentecostal Church of Tanzania au the Free Mission, the Swedish Free Mission, wanasema au ni Free Mason, kumbe hawaelewi vizuri. Ni muhimu sana kuelewa kila neno, kila neno. Msamaha ni nini? Msamaha ni tendo la kumfutia mtu hatia kwa kosa au makosa aliyotenda. Ni tendo la kumfutia mtu hatia kwa kosa au makosa aliyotenda. Bwana asifiwe. Si tunajua hata viongozi wetu wakubwa kama Mheshimiwa Rais kwenye sikukuu fulani fulani kama ya uhuru anasema nileteni watu, nafuta makosa ya watu 5,000. Wamefungwa, si ndio? Si wamefungwa? Yaani wameshaonekana kabisa pasipo na shaka yoyote ni wakosaji, wanafungwa. Anasema mimi nimewasamehe. Alo, akiwasamehe Bwana usimguse. Haleluya. Akishamsamehe anatoka zake huru na kifuko chake begani, humgusi kwamba lakini wewe tena mpaka kosa kubwa anaweza akasamehe hata mtu aliyeua. Amepata msamaha wa rais, inafutwa kabisa. Kifungo cha miaka 30, sijui kumebaki miaka 18, anaambia futa hiyo, futa futa, haipo tena. Ndiyo maana ya msamaha, ni kumfutia mtu hatia, tendo la kumfutia mtu hatia kwa kosa alilotenda. Yule mfungwa ameshatiwa hatiani, ameshathibitishwa kwamba amefanya kosa, lakini mwenye mamlaka ya kikatiba kama rais anafuta kosa na haihojiwi. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu tupo kanisani? Watu wa Mungu tupo. Haya, ninawaomba watoto wale waliokaa kule nyuma, watoto wazuri, naomba msimame wote watoto, simameni watoto wote watoto, alafu njoni huku mbele, ndio nawaona. Njoni, piteni huku mbele, piteni mbele, kaeni na wazazi na mama, kila mtu akae kwenye kiti hapa. Sio huko nyuma, huku mbele, huku mbele, huku nataka mje huku mbele huku Ehe. Huku mbele, viti vingine pale, Ndio. Mimi bwana huwa napenda kweli watoto. Ninapoona watoto nasikia furaha. Ninapoona watoto kanisani najua kanisa lipo. Ukuta kanisa limejaa watu wenye umri wangu, najua baada ya miaka 10 hivi hapa watalima mihogo hapa. Kutakuwa hakuna washirika hapa. Lakini hao watoto ndio wachungaji wa kesho. Hao ndio wainjilisti wa kesho. Watoto, Bwana asifiwe. Watoto, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Na iwe amina kabisa mpaka mbinguni. Ndiyo, hiyo ni tafsiri ya msamaha. Msamaha ni kitendo cha kurudisha uhusiano mzuri wa awali uliovunjika kwa kosa lililofanyika. Unajua, mtu anapokosa, mtu akikukosa, mahusiano yenu yanabadilika. Mnakuwa tena hamwezi kutembeleana, mnakuwa tena hamwezi kupeana chakula, mnakuwa tena hamwezi mkapitiana mkaenda kwa fundi kushona nguo moja. Kama ni wajasiriamali, mtakuwa tena hamwezi kwenda kufanya biashara pamoja kwa sababu mmekosana. Unapomsamehe, watu wanaposameheana, mahusiano ya kwanza yanarudi. Lakini pia kusamehe au msamaha ni kuyafuta moyoni mwako yale uliyokosewa na kuachilia ili yasiwe makosa tena. Bwana asifiwe. Unayafuta moyoni mwako. Msamaha unapotoka unayafuta moyoni mwako.
Lile kosa unalifuta moyoni mwako. Sio vyema kuweka moyoni mwako jambo ambalo ulisema umesamehe. Kama bado liko moyoni na bado ukilikumbuka unasikia uchungu na hasira, hujasamehe bado, ulisema tu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu akasema alipotusamehe kwamba dhambi zetu zijapokuwa ni nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zinakuwa nyeupe kama theluji. Tunakuwa wapya kabisa, ya kale yamepita, tunakuwa viumbe vipya kwa sababu tumesamehewa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumesamehewa. Damu ya Yesu imetusafisha. Sio damu za wanyama, damu za kondoo na njiwa na mafahali zilikuwa zinafunika. Ndio sababu zilitolewa kila mwaka. Kila mwaka walikuwa wanatoa sadaka za kufunika makosa yao, ili Mungu akitizama aone ile damu. Tangu kule Misri, tunajua Misri kwa paka damu kwenye miimo, malaika alipopita kaona damu imefunika walio ndani ya nyumba, hakupiga malaika yule. Damu ambayo haikuwa imepakwa damu kwenye vizingiti na miimo ya mlango. Alo, alo, uzao wa kwanza, kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mnyama alipigwa, damu ikafunika, damu ikafunika makosa na maovu. Damu ya Yesu ilipotolewa pale msalabani haifuniki, inasafisha, inasafisha kabisa. Mungu akumbuki tena makosa yetu. Bwana asifiwe. Mwovu anaweza kuwa na kukumbusha kumbusha kwamba kabla hujapokea Bwana Yesu ulikuwa na uovu 1 2 3. Mwambie shetani, huna nafasi katika maisha yangu. Damu ya Yesu imeshanisafisha. Mimi nimezaliwa katika damu. Mimi ni kiumbe kipya kabisa, kiumbe kipya kabisa. Mungu hakumbuki makosa yetu baada ya kuwa tumesafishwa na damu ya Yesu, kwa sababu dhambi zetu zimekuwa nyeupe kama theluji. Hey, nikisema theluji huwezi kuelewa. Theluji ni nyeupe kuliko shati la yule mama pale. Unaona yule mama aliyevaa shati nyeupe? Theluji ni nyeupe zaidi ya pale, nyeupe kabisa. Bahati nzuri tunaishi nchi za joto. Hapa Tanzania tunayo theluji, lakini theluji iko juu ya mlima Kilimanjaro. Ukipanda kule juu unaikuta theluji. Theluji sio barafu. Theluji ni kama barafu iliyosagwa ikawa laini kama unga. Ni nyeupe sana kabisa. Ikianguka theluji, mimi nilipoona theluji mara ya kwanza nilikuwa nimelala, nikashtuka, nikakuta mwanga mkali sana. Dirisha lina pazia, lakini mwanga weupe unapenya, nyeupe kila mahali, miti ni meupe, ni ungaunga fulani umeanguka hivi. Kabla ya kuganda kuwa barafu, inaitwa theluji, nyeupe sana kuliko hizi nguo nyeupe tunazoziona. Inabadilisha kila mahali, panakuwa peupe. Sasa Mungu anasema tunapokuwa tumesafishwa dhambi zetu, na ni nyingi. Mimi zangu zilikuwa nyingi sana, sijui za kwako zilikuwa kiasi gani. Zilikuwa ni nyingi. Kuna wakati nikizikumbuka naona aibu, napiga magoti nasema asante Yesu kwa kunisamehe zile dhambi. Haleluya! Ndiyo, zinafutwa, zinabadilishwa, zinakuwa nyeupe kama theluji, hazikumbukwi tena. Na ndiyo kanuni ya msamaha. Kwa hiyo kama umesamehe jambo, maana yake unalifuta katika moyo wako. Maana, kwa maneno machache unaliachilia, hulikumbuki tena. Hata likija hamna uchungu, hamna uchungu kabisa. Uchungu kama bado na uchungu, najua hujasamehe.
Halo, akina mama wenye waume mpo humu ndani? Halo, ehe. Ukimwambia mume wako nimekusamehe, unaachilia. Sio juzi tena ulinigombeza. Ah, sasa ushasamehe, hiyo sio ya juzi. Ukishasema nimesamehe, ya juzi usitaje. Haleluya. Zamani watata walikuwa majumbani, walikuwa na wakina baba. Zamani mchungaji, wanaume walikuwa watata kweli ndani ya nyumba. Siku hizi wamama wamesema na sisi ngoja tujifunze utata, alafu wamefuzu, wamekuwa ni bora kuliko wanaume kwa utata. Anasema mimi sikusamehe kabisa. Neno la Mungu limesema usipomsamehe aliyekukosa na Mungu wa mbinguni hata kusamehe wewe. Sasa angalia hiyo hasara kubwa unataka kuipata.